Umeongelea, umesema kwamba hapa kutakuwa kuna wasanii wadogo na wasanii wakubwa, lakini msanii mkubwa ukamweka kwamba ni Alikiba.
So nimemweka ni msanii mkubwa.
Sawa.
Wewe Alikiba ni msanii wa kawaida? Mtu kaimba na Arakeli. Mtu kaimba wimbo mkubwa, msanii wa kwanza kuimba na wasanii wa Marekani ni Alikiba. Wote Alikiba utamfanisha na msanii gani? Kaimba na msanii nguli kama Arakeli. Wewe unaona msanii kama HARMONIZE kaimba na msanii mkubwa kama Awilo Longomba, wakati huo hujaja mjini, hujategemea kuja mjini. Wewe vipi?
Sasa sikia.
Hawa wasanii wadogo tuko tunawabeba.
Sawa, ni sawa.
Ni haki yetu kuwabeba wasanii wadogo. Mimi leo hivi nionekane simsupport mtu kama Mwambino kwa sababu ya udogo wake, nisimsupport. Simsupport mtoto wetu kama Zuchu. Nitakuwa mjinga. Nitakuwa mjinga na mimi siko tayari kuwa mpumbavu.
Sasa
Lazima wasanii wadogo tuwashike. Mimi leo nimeonyesha kazi. Huyu msanii mdogo nitamshika Diamond, nitamshika Zuchu, nitawashika na nitawaomba mtu kama HARMONIZE, mtu kama Alikiba wawabebe. Wawabebe, wawapeleke mjini.
Mwijaku, sawa, tumekubali kwamba sawa ni wadogo, lakini pale kwa kuna nafasi ya kusimama nyuma ya Alikiba na ukasema, lakini umekuja hapo kwa wasanii wadogo.
Naam. Ili niwainue. Hiyo sasa ndio maana halisi ya kuwabeba.
Na Mwijaku
Kwa sababu nikiwaacha wakubwa nitaona hawa wataenda.
Mwijaku
Nikikaa hapa wataenda. Sio, umenielewa? Nikikaa hapa wataenda. Wakienda nao watakuja kukua. Sasa nikisema ni Alikiba kashakuwa likubwa, li entity likubwa huko. Yuko huko, mtu kashafanya kazi na wasanii wakubwa kama Riala Kelly. Leo nikae nizidi kumpromote na promote nini? Mtu lina mafanikio makubwa. Mtu kama HARMONIZE saizi lipo Kenya huko na Konde Gang nzima linatangaza utalii wa ndani, linatangaza kila kitu. Hawa wako wapi? So wanafuturu.
sawa, ulivyoingia hapa mara ya kwanza Mwijaku, mara ya kwanza ulivyoingia hapa, ulivyoingia tu MVP, ulivyoona picha ya Diamond ambayo pia yuko kulia kwako, kitu gani kikikuijia?
Niliwapongeza hawa MVP. Nilisema hawa kweli ni wazalendo wa kweli. Ndio maana nilipofika hapa nilishika simu nilimwambia kijana, boss yuko wapi? Nilimuuliza. Meneja ulichelewa. Nikasema lazima nimpongeze meneja kaonyesha uzalendo. Tusiwaache wasanii wadogo, tusiwaache. Tunapowaacha tutaonyesha makundi. Mtu kama Alikiba na HARMONIZE wameshakuwa wakubwa. Tayari ndio maana unaona sasa hivi kama HARMONIZE yupo Kenya anatangaza mazuri ya Tanzania. Hawa wenzetu watoto wadogo mbona wapo wanahangaika na kufuturu, wanafuturu mara wamefuturu hapa, wamefuturu hapa, wanatetema na kufuturu. Ndio na watoto tatu wabebe kwa sababu wao wana focus kwenye kufuturu ndio tuwabebe. Hapana. Tuwabebe, tuendelee kuwabeba kwa nao. Hawa wakubwa tayari watutangazie, wao wapate futari.
Lakini jambo la kufuturu Mwijaku ni jambo jema unajua.
Ndio, kwani nimekataa? Mimi mwenyewe nafuturu, ndio maana nakwambia wanafuturu. Ni jambo zuri kwa udogo wao. Udogo yeye mtoto anakimbilia futari. Wewe weka futari usiku uone mtoto atakimbia nini? Mtu mzima atakimbilia futari. Hata kisha mmekula kwanza nyinyi, yeye atakunywa maji ataangalia mmekula, mkishakula ndio atafutari.
Lakini Mwijaku
Wewe kwenye nyumba yako inafuturisha, ukiweka chakula pale ukisema tu Allahu Akbar, nani anakimbilia futari wa kwanza?
uone HARMONIZE
Ngoja kwanza tujibu, nani anakimbia futari? Basi. Basi.
Mwijaku, lakini pia msanii wako HARMONIZE mara nyingi tunamuona anajisnap na anaweka Insta story, mara anavuta kama vidude fulani hivi, sio ni vidude gani vile. Huoni kwamba yule ni mtoto wa Kiislamu? Lakini pia Diamond Platnumz ni mtoto wa Kiislamu, amefuturisha jambo jema. Zile snap za HARMONIZE kwenye mitandao ya kijamii unahisi ni jambo zuri pia kwa msanii wako?
Kila mtu ni mchunga na kila mchunga ataulizwa alichochunga. Kila mtu ni mchunga na kila mchunga ataulizwa alichochunga. Nimeshawahi kumwambia mwezi wa Ramadhani kuna vitu viache, kuna vitu vifanye. Nimeshauri, nimetoa swali yule miaka 18, zaidi ya miaka 18, ana haki afanye, ana haki asifanye. Siwezi kumuingilia mimi. Ila mimi kama rafiki yake, mtu wake karibu, nilishamwambia mwezi wa Ramadhani, tena nilimwambia njoo tufuturu, tukae, tufanye ibada kipindi. Kwa hiyo kuna vitu vingine dunia huwezi kusema ni mwingine, wewe bwana usitoke nje. Sheikh, nchi na katiba na sheria, nchi ya uongozi na imani za dini, sheikh. Hii nchi na katiba na sheria. Sasa leo nikwambie, kwa nini umetoka mwenye kiduku? Kwa nini umetoka mwenye kiduku kipindi mwezi wa Ramadhani? Kwa nini uvae kofia? Ujistiri, umevaa kaptula kwa nini? Siwezi kuingilia hivyo, ila nitakukumbusha kila mtu ni mchunga na kila mchunga ataulizwa alichochunga. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema sumu taswih, fungeni mtakuwa na afya. Hiyo ni hadithi ya Mtume Muhammad. Lakini Mwenyezi Mungu anasema inna ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum. Mwenyezi Mungu katika Qur'an amesema tumefaradhishiwa kufunga kama walizofaradhishiwa watu waliofunga kabla yetu sisi. Kwa hiyo kama hizo zote aya zimesemwa na zinasomwa, mimi ni nani? Alafu funga ya mtu ni siri ya mtu, Sheikh. Kuna mtu anaweza kapa kababuka midomo ukajua kafunga, kumbe ni kobe hatari. Huyo unayemwona ameshika masigara pengine ana fadhila kubwa anazifanya ambazo hatuzioni. Huyo unayemwona anasema anavuta sigara kuta anajionyesha mwili wake, pengine ana fadhila kubwa anazifanya. Wewe mimi naye tunajua pengine HARMONIZE ana vidonda vya tumbo.
Tunajua. Pengine anafuturisha watu kila siku, maana ukiwa unauma vidonda vya tumbo kama ufungi unatakiwa ufuturishe watu. Pengine anafuturisha kibaba kila siku, tutajuaje? Kwa kuna vitu hatuviwezi kuviingilia kwa sababu imani ya mtu atakuwa hahuna ucha Mungu wa mtu humo ndani ya moyo wake, hatuwezi kujua. Mimi mwenyewe hapa mmeniona na makazi yangu, pengine sijafunga. Shehe, funga ya mtu anajua yeye na Allah. Siwezi mimi kusema HARMONIZE afungi, wala sitaki kuchuma dhambi. Mimi najua ni Muislamu, najua anafunga na nimemwambia tutaikula Idi pamoja.
Sawa, waga na kudisappoint labda baadhi ya vitu.
Hamna anachonidisappoint. Ni msanii mkubwa, hawezi kunidisappoint kitu kwa sababu anajua what is right, what is wrong. Anajua hiki kinatakiwa nifanye, hiki kinatakiwa nisifanye. Anajua. Kwa hiyo sioni hamna anachonidisappoint.
Kwa mfano labda kumuona anavyovuta sigara hivi na Ramadhani mchana, wewe unafeel vipi ukiwa kama mtu?
Sijawahi kumuona mchana. Nyinyi mnaziona clip zile. Unakuwa inakuwa kiki vipi pale ni mchana? Pengine yuko chumbani kawasha taa.
Kuposti tu kwanza.
Kuposti ukurasa wa Instagram, Facebook unahusiana vipi na dini?
Wewe unaweza ukaposti unakula mchana na Ramadhani.
Wapi?
Mchana.
Kama nimekula usiku nimeposti status imekaa.
Wewe nijibu swali. Unaweza
Inategemea na mapenzi ya kitu gani napenda. Mbona mimi namposti mke wangu?
mke ni kitu kingine.
Ni mke yeye hawezi kuposti mwanamke kwa sababu hana. Kwa umeona? Yaani naposti kitu kutokana na mazingira niliyokuwepo.
Kwa Harmonize hajawahi kukudisappoint.
Hajawahi kunidisappoint. Hajawahi kunidisappoint. Ni kijana mnyenyekevu, ananisikiza, nikimpigia simu anapokea kwa wakati. Na hata kama akupokea akikuta miss call atakupigia. DC vipi? Kuna moja mbili tatu nne. Juzi nimwambia njoo tufuturu, akamwambia bwana MWIJAKU leo nimepata sehemu na sehemu nakwenda sitafuturu.
Okay.
Simple and clear.
Sawa. Ndio. Tulikuona siku ya msiba of course wa Rest in Peace Mangazoro, ulikuwa na Kajala, unajaribu kumshauri arudi kwa Harmonize na nini.
Sio arudi, waweke wazi.
Sawa.
Swala la kurudi zamani lishamalizika hilo. Sema tunaomba waweke wazi. Sema tuombe sasa hivi familia ziweke wazi, familia zote mbili. Hilo ndio la kuongea. Yaani tuseme mimi pale nilikuwa napambana na Kajala, familia ziweke wazi. Zote familia mbili zikae pamoja, ziweke wazi, wapange lini siku ya harusi.
Okay, kwa hiyo washamalizana. Kwa nini Harmonize anaandika mitandaoni?
Unauliza taarabu Pemba. Lazima andike, si mtu mpenzi wake. Mimi mbona kila siku namposti mke wangu, utauliza kwa nini kila siku namposti?
Kuandika ukiwa na mtu wako tayari na kuandika kama una
Mimi kila siku namsifia mke wangu mzuri. Si niko naye bila tosha.
anaandika ngoja kwanza basi.
Ukiwa upo na mwenzio, ukiwa ulimkosea, kila siku muonyeshe kama unamwomba msamaha.
Yaani anamaanisha hajarudiana naye bado.
Sawa, wewe unaona hivyo, mimi ndo ninakwambia sasa kama utakufuata fuata maandiko. Mimi ndo ninakwambia. Hapo nikwambia saa ngapi anaingia?
Acha.
Au nikwambia saa ngapi wanaendaga?
Wewe wapi?
Vipi bwana? Mpaka tulimsimamisha usitupikie futari sasa hivi kwa sababu mwezi wa Ramadhani. Baada ya mwezi wa Ramadhani pilau ya Eid atatupikia nani? Mama Paula.
Kwa hiyo nani hapo ndo unahitaji ni iwe namna gani? Maana Kajala ni Mkristo.
Ndoa sasa siwezi kuingilia familia. Yaani katika kitu ambacho sitakiwi ni hicho. Wale watu wazima watapanga. Mungu akiwajalia mambo yake vizuri, wakitaka kuona watapanga.
Okay.
Yaani useme ningie bwana mimi nataka mbali. Huko pabaya. Imani ni kitu kigumu sana. Hujui Kajala amekuwa vipi kiimani, Harmonize amekuwa vipi kiimani. Kwa hiyo sitaki kuingilia huko. Na sehemu ya imani huwa nakuwa muoga sana mimi.
MWIJAKU, ni mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ndio. Ndio.
Unajisikiaje unapozungumza uongo mbele ya media?
Mimi siwezi kuzungumza uongo, nazungumza kwa kitu ninachokiona.
Hebu angalia kamera na umefunga.
Nazungumza mimi nimefunga, siwezi kuzungumza uongo, nazungumza kitu nilichokiona. She, nakupa mfano.
Sio ulichokiona, ulichothibitisha, una uhakika, una ushahidi.
Nakupa mfano. Wewe sawa, wewe hujarudiana na mimi, tunaongea na simu kutwa kucha. Tunaongea nini? Yaani wewe hujarudiana na mimi, tunaongea na simu kutwa kucha. Tunaongea nini? Hilo la kwanza. Sawa? Wewe hujarudiana na mimi, tumegombana, na nunua zawadi unaivaa. Utaelewa nini? Wewe mtoto, Sheikh, mimi mtu mzima, mimi nina imani. Utaelewa nini? Leo wewe umtaki MWIJAKU, nimenunua kofia, nimekwambia kofia bwana jamani, kofia inampelekea ndugu yangu Bongo 5. Alafu umechukua umeivaa. Watu waamini kuwa mimi na yeye tuna ugomvi. Mimi na yeye tuna malumbano, waamini hivyo?
Lazima kuamini.
Wataamini nini?
Uko sawa. Range inakuja lini?
MWIJAKU, swali la
Range sijui. Kwa range sijui, mimi najua ipo njiani inatoka South Africa inakuja huko. Ni mwendo mrefu.
MWIJAKU.
Ngoja nijibu kwanza.
Ngoja ajibu basi.
Sheikh, sasa najibu ndugu yangu. Kwa hiyo mimi sitaki kuwa mnafiki. Range sijui, najua inatoka safarini na kwa mujibu wa kinywa cha muhusika inatoka South Africa inakuja Tanzania. Siwezi kusema nimeiona ipo safarini, nitadanganya, nitaongea urongo. Itaingia lini nitaongea urongo. Mimi sio dereva. Sijui anapata msukosuko ngapi. Lakini kikubwa najua zawadi zilizonunuliwa na bwana mkubwa zimemfikia muhusika. Kasoro maua tu ndio ya kumfikia.
Okay. Ila kwenye kupika futari umemsupisha kabisa.
Nilikataa, nikamwambia katika kitu utachopeleka ikiletwa futari ukila utapata dhambi. Sio halali yako.
Ila wako sawa.
She, sasa mimi nakupa kofia yangu vaa, simu yangu tumia, tuna ugomvi? Dada yake yule alozaliwa naye Chitoholi huko kaja na mjini. Asema wakae wafume nazi, wakune nazi. Wewe umeona Tanzania kuna urafiki wa mwanamke na mwanaume? Huyu bwana mdogo si unaona kila akifanya mtu rafiki yake anatembea naye. Ndio maana halisi hatuna urafiki wa dada na mama. Yaani mimi nikae nikununulie kofia, nikununulie mdoli, nikununulie nini vote, afu tuwe kaka na dada. Shekhe, akili ya kuambiwa changanya na ya kwako shekhe.
Kwa hiyo
Tunatafuta njia namna gani jamii itapokea.